Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi hamda ash-shakirina li ni'amihi المثنين له القابلين عليه لا نحصي ثناء عليه هو كما أثنى على نفسه والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيد الوجود Muhammad رحمة الله المهداة للعالمين الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط الله المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم وبعد. Ndugu mpenzi mtazamaji, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, karibu sana katika silsila yetu hii ya Tashihul Mafahim, tukiwa tunasahihisha ndani yake mafumo ambazo kwamba zimefahamika makosa. Ikhwatal imani wal Islam, mafumo ya kwanza ambayo kwamba tutapenda kuisahihisha ni mafumo ya ikhtilafu al-matali, kutafautiana miandamo ya mwezi. Kama vile jua lina manazil, vile vile mwezi una matala, na hakuna khilafu kati ya maulama kwa mwezi una matala, una miandamo, na inatofautiana miandamo ya mwezi, isipokuwa khilafu ipo katika kuizingatia ile miandamo. Je, inazingatiwa ama haizingatiwi? Lakini wote wanakubaliana kwa miandamo ipo. Tukisema kuzingatiwa na kutozingatiwa, maana yake je, tuifanyie kazi kutofautiana miandamo, kila mmoja afuate kwao kwa mwandamo wa kwao, ama tusifanyie kazi? Ni kwa ukionekana popote katika hii dunia watu wote wafuate. Hii ndio masala ya ikhtilafu al-matala. Ikhtilafu al-matala ipo na ni kauli ambayo kwamba kama tutakavyokuja kuiona huko mbele kuwa ni kauli imetajwa katika madhahib zote nne za Ahlus Sunnati wal Jamaa, na ni kauli yenye nguvu zaidi katika madhehebu yetu ya al-Imam Shafi'i radhiyallahu anhu, ambayo kwamba inatumika zaidi huku kwetu Afrika ya Mashariki. Asli ya ikhtilafu al-matala ni hadithi ambayo kwamba imepokewa na Imam Muslim kutoka kwa Kuraib. Kuraib alikuwa ni maula wa Al-Abbas radhiyallahu anhu, ama Umm al-Fadl, mamake Abdullah ibn Abbas. Kuraib alitumwa pande za Sham, Syria kwa wakati huu wetu wa sasa. Akatoka, walikuwa wanaishi Hijaz wao huku Makka na Madina. Akatumwa na Umm al-Fadl mamake Abdullah ibn Abbas kwenda pande za Sham. Kuraib alipofika Sham wakaingiliwa na Ramadhani usiku wa Ijumaa. Aliporudi upande wa Hijaz akakutana na Abdullah ibn Abbas ambaye kwamba anatambulika kama Hibrul Umma ama Habrul Umma, mwanachuoni wa umma kama huu. Abdullah ibn Abbas alipomuona Kuraib akamuuliza, vipi Ramadhani kwenu ama Sham ilikuwa lini, ilianza lini? Kuraib akamwambia, tuliuona mwezi ama mwezi ulionekana usiku wa Ijumaa, watu wakafunga na Muawiya kama kiongozi akafunga. Kwa hivyo waliona mwezi usiku wa Ijumaa, usiku wa kuamkia Ijumaa, ina maana Ijumaa wakaanza kufunga. Ibn Abbas akamwambia, huku kwetu Hijaz tuliona mwezi usiku wa Jumamosi, kwa hivyo sisi tulianza kufunga Jumamosi. Ina maana Sham walianza kufunga Ijumaa na Hijaz wakaanza kufunga Jumamosi. Kuraib akamuuliza swali Ibn Abbas, akamwambia, awala naktafi bi ru'yati Muawiya, hivi hatuwezi kutoshelezeka na kuonekana mwezi na Muawiya ibn Abi Sufyan radhiallahu anhu? Muawiya ni kiongozi, mwezi umeonekana na yeye kama kiongozi akaukubali na akafunga. Kwa nini tusitoshelezeke na kuonekana kwa Muawiya? Nini maana haya maneno? Yani kuonesha kuwa nyinyi maadamu mmefunga Jumamosi, kuna siku ndani ya Ramadhani mumekula ambayo kwamba ni siku ya Ijumaa. Kwa hivyo baada ya Ramadhani inabidi mwilipe siku kama ile. Ndio maana ya maneno hayo ya Kuraib, awala naktafi bi ru'yati Muawiya, hatutoshelezeki na kuonekana kwa Muawiya. Ibn Abbas akamjibu akamwambia, la, hatutoshelezeki na hilo. Yani hivi hivi tulivyo, kwa kule wameona usiku wa Ijumaa wakafunga Ijumaa, na huku tumeona usiku wa Jumamosi tukafunga Jumamosi, tunaendelea hivi hivi tulivyo. La, kisha akamwambia hakadha amarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, akamwambia hivi tulivyo tunavyoendelea ndivyo alivyotuamrisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Baadhi wakisoma hadithi kama hii wanakuambia kuwa hii ilikuwa ni ijtihadi ya Ibn Abbas.
Hii ilikuwa ni jitihada ya Ibn Abbas akielezea, lakini sio jitihada ya Ibn Abbas, yalikuwa ni mafunzo kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maulama wa hadithi wanasema sahaba akisema umirna, tumeamrishwa, ama akisema nuhina, tumekatazwa, basi bila shaka huwa moja kwa moja aliyeamrisha ama aliyekataza ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, kwa sababu hakuna anayemwamrisha sahaba wala anayemkataza isipokuwa ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Sasa hiyo ikiwa hakutajwa Mtume ni tumeamrishwa ama tumekatazwa, kef akitajwa akisema hakadha amarana Rasulullah, hivi ndivyo alivyotuamrisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamtaja. Hii moja kwa moja inachukua hukumu ya hadithi ambayo kwamba ni marfu, inategemezwa, inapelekwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam moja kwa moja. Kwa hivyo haikuwa ijtihadi ya Ibn Abbas, bali ilikuwa ni maamrisho na mafunzo kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallama, la hakadha amarana Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hivyo hadithi ipo wazi kabisa kwa kila mmoja afuate mwandamo kwao. Hii ndio ilikuwa kazi ya masahaba, ama hivi ndivyo walivyofanya masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Hawakufuata mwezi wa Sham, bali wakafuata mwezi wa kwao wa Hijaz. Na hii ni hadithi, na hadithi ina wapokezi wake. Kuna maulama wakubwa wakubwa wa hadithi wanaozipokea hizi hadithi na wao wanazifahamu zaidi kushinda sisi. Tunataka tuone maulama kama hawa wameifahamu vipi hadithi kama hii. Maana hadithi kama hii imepokewa na maulama wengi. Tumesema imepokewa na Imam Muslim, lakini vile vile imepokewa na Imam Tirmidhi katika jamii yake, imepokewa na Imam Al-Baihaqi katika Sunan al-Kubra, imepokewa na Imam Ibn Khuzaimah katika sahihi yake, imepokewa na Imam Abu Daud katika sunan yake, imepokewa na Imam Al-Baihaqi katika Sunan al-Kubra na wengineo katika maulama. Hawa maulama wote wameifahamu vipi hadithi kama hii? Hayo tutaeleza inshallah katika sehemu ya pili katika silsila yetu hii ya Tashih al-Mafahim. Tumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aturuzuku ilman nafi'a wa qalban khashi'a wa lisanan dhakira. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.